Mvulana mmoja akaenda kumwona mzee mmoja na kumuuliza swali. Ni somo gani kubwa ambalo maisha yamekufunza? Yule mzee akatulia kwa muda kidogo na kumjibu, samahani sana, leo siko kwenye hali nzuri ya kuweza kuongea nawe kwa sasa. Nina hofu kubwa. Yule kijana akamuuliza, kuna jambo gani mkuu? Yule mzee akamjibu, ng'ombe wangu mwenye mimba amekuwa kwenye uchungu wa kuzaa kwa zaidi ya saa 20 sasa. Nina hofu kuwa atakufa kwani maumivu yake ni makali sana. Yule mvulana akapuliza mluzi akasema, unatakiwa ufanye kitu kumsaidia. Yule mzee akatulia. Sina maarifa na ujuzi wa mambo kama haya. Mimi ni mzee na dhaifu. Siwezi kufanya chochote kusaidia. Lakini labda tutafute maoni na ushauri wa watu wengine. Tunaweza kumwokoa ng'ombe wangu anayetaabika asife. Unaonaje? Yule kijana akatingisha kichwa chake kukubali. Kisha yule mzee akaongeza kwa kusema, nisaidie jambo moja na uende mtaani. Utakutana na watu tofauti njiani. Utatakiwa kuwaomba ushauri angalau watu wanne. Inafaa tujue maoni yao juu ya ng'ombe wangu anayekufa. Yule kijana akaondoka mara moja. Kisha akarejea ndani ya kama saa moja hivi. Akasema, nimeweza kuwauliza watu wanne ushauri wao. Mtu wa kwanza alishauri umuite daktari wa mifugo mara moja ili afanye upasuaji na kumwokoa ndama. Wa pili alishauri umpe ng'ombe muda zaidi ili aweze kuzaa kawaida. Hivyo hakutakuwa na haja ya kumuita daktari wa mifugo. Watatu alishauri umchinje huyo ng'ombe na uuze nyama kwani mwishowe huyo ng'ombe atakufa. Na mtu wa nne alishauri umsaidie ng'ombe kwa kumvuta ndama kutoka tumboni kwa kutumia mikono yako. Yule mzee akasema, inafurahisha sana, ama wewe unaonaje? Kwamba kila ushauri unatofautiana sana na mwingine. Kwa hiyo wewe unaona nifuate ushauri upi? Yule kijana akatafakari kwa muda kidogo na kusema, ninaona jambo hili kama linanichanganya sana. Kila mmoja alitoa ushauri wake. Yule mzee akatabasamu. Akamgusa yule kijana begani akamwambia, kwa kweli nilishangazwa uliponiuliza mimi nikuambie jambo kubwa ambalo maisha yamenifunza. Na badala ya kukujibu moja kwa moja, niliona nikuache ujifunze mwenyewe. Katika kufanya hivyo nilijifanya kama ng'ombe wangu alikuwa na maumivu makali na alihitaji msaada. Ulikuwa mkakati wa kukufahamisha ni kwa namna gani maoni ya watu yanavyoweza kutofautiana. Jambo kubwa nililojifunza ni kwamba watu tofauti wanaweza kutazama kitu kimoja na kuwa na mitizamo tofauti. Kila mmoja wetu ana mtazamo wake wa kipekee wa vitu. Na kwa vile mtizamo wa mtu mwingine unatofautiana na wako haimaanishi kuwa amekosea. Hatutakiwi kulumbana, kupigana au kubishana na wengine kwa vile maoni yetu yanatofautiana na yao. Tunapaswa kujifunza kuwa na akili inayokubali kuona mambo kitofauti na kuheshimu maoni ya watu wengine hata kama hatukubaliani nao. Usisahau kunifollow ili upate kujifunza zaidi. Naitwa Ochu 36.